Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Msikiti wetu Aqsa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya amini. Vipi.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa bado tunasema tupo katika muendelezo wa vipindi ambavyo vinahusiana na Al-Aqsa Sharif, Al-Quds Al-Muhtal, au kadhalika ndugu zetu wa Palestine ambao tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafariji, amtoe mzayuni aliyolaniwa katika nchi yao, hatima yake nchi hii irudi katika mamlaka na mikono ya Waislamu. Sema amin, na Mwenyezi Mungu ajalie hilo liwe karibu. Leo insha Allah taala, katika kipindi cha leo tutaishi na mambo ambayo ni habari za mbalimbali za huku na kule ambazo zinahusiana na kadhia yetu ya kwanza kabisa leo ambayo tunaipa kipaumbele, kadhia ya Al-Aqsa, mpaka watoto wa Palestine, wanawake wa Palestine, umma wa Palestine urudi katika haki, na siku hiyo tufurahi sote Waislamu kuwa msikiti huu umerudi katika mikono ya Waislamu na Uislamu. Amin. Lakini leo nimependa tufundishane mimi na nyie sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni faraja kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu za Waislamu, kwa wale ambao wanazingatia kumsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utakuta mambo yao yanafarijika, mambo yao yanakuwa sahali mepesi, na wanapata yale ambayo wanaoyatamani katika maisha. Na leo tufundishane mimi na nyie sala ambayo inaambatana, inahusiana moja kwa moja kwa namna fulani au nyingine na hili tokeo ambalo tunalo mikononi au mbeleni, tokeo la Al-Aqsa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutubariki kupitia sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kutufariji na kutupa ushindi na nusra kupitia sala ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Izingatie, isome sana hii sala baada ya kila sala mara 10 au zaidi ya mara 10, na kwa nia ya kupata faraja na kupata ushindi na nusra katika nchi yetu pendwa ya Al-Aqsa Sharif au Palestine. Sala yenyewe inasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi salatan tushghilu adh-dhalimina bidh-dhalimina wa tuhliku al-kafirina bil-kafirina wa tukhriju al-muslimina min bainihim salimina. Sala hii muhimu kabisa, elewe maana yake ili upate kujua wakati unaisoma au unaisoma kwa ujumla hii sala, ujue maana yake. Ewe Mola wangu, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali wake na familia yake na masahaba zake. Lakini sala ya aina gani? Sala ambayo utawashughulisha madhalim kwa madhalim. Ina maana madhalim wenyewe washughulike, wawasahau Waislamu, wapigane wao kwa wao, washughulishane wao kwa wao, walumbane wao kwa wao, wauane wao kwa wao, watuhliku alkafirina bilkafirina, lakini pia waangamize makafiri kwa makafiri, maana makafiri wawe sababu ya kuangamizana wao kwa wao, watukhriju almuslimina min bainihim salimina, lakini pia wakati wao wanashughulishwa wao kwa wao, wanaangamizana wao kwa wao, watoe Waislam kati yao wakiwa salama salimina. Narudia tena hii sala inasema nini? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi salatan tushghilu adh-dhalimina bidh-dhalimina wa tuhliku al-kafirina bil-kafirina wa tukhriju al-muslimina min bainihim salimina. Isome sana hii sala ili vile vile upate kuwa sababu ya kuleta faraja na nusra ya ndugu zetu kule Palestina, nusra ya Uislamu na Waislamu wote duniani. Ndugu zangu Waislamu, leo vile vile mkoteni jambo lingine ambalo lina maana kubwa kabisa katika unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kunusuru umma kupitia Wasiokuwa Waislamu. Ina maana hata nusra Mwenyezi Mungu anaweza kutumia wasiokuwa Waislamu wakaleta nusra. Anasema huyu mmoja katika wana sheria ni hakimu wa Kiufaransa, anawaambia watu wa Gaza, anasema laisa ladaikum jaishun lidha qararna an nakuna jaishakum, nyie watu wa Gaza hamna mtetezi, hamna ina maana yule ambaye atakayeweza kuwatetea katika wakati nchi za dunia nzima zimesimama ima dhidi yenu au hazijaweza kuleta misaada kwa ajili ya kuwasaidia, imebaki nyie na almuqawama na vile vile kina Aba Ubaida na Hamas. Anasema huyu ahadu kibari muhamiyin alfaransiyin umra, ni mtu ambaye mkongwe sana katika wanasheria wa Kifaransa, anaitwa Gilles Devers, au kama nitakuwa nimekosea jina lake, anaitwa Gilles Devers. Anasema huyu kwamba amekusanya katika siku 10 zilizopita jeshi la wanasheria kutoka katika mabara mengi ya duniani katika nchi mbalimbali ili apate kuwaleta wazayuni waliolaniwa katika mahakama mbalimbali kupitia jaraim, mauaji ya kinyama ambayo wameyafanya katika nchi ya Palestine. Na hiyo kundi ambalo amelikusanya huyu mwanasheria wa Kifaransa ni zaidi ya wanasheria 300 kutoka katika uraia tofauti tofauti na nchi mbalimbali na dini tofauti, ambao wamepatana wameungana kwa ajili ya kutetea watu wetu wazuri wapendwa kabisa wa Palestine. Na hili kundi nasema lipo wazi kwa kila mwanasheria ambaye atataka kuungana nao ili apate kutetea kadhia ya Palestine, basi wapo tayari. Na akasema vile vile yatawaad al-ihtilali bimasirin aswad, anawatisha hawa watekaji nchi ya Palestine, kina nchi ambayo inajiita Israel, kwamba yatawaaduhum bimasirin aswad, kwamba watapata hatima nyeusi yenye giza totoro. Anawaambia wa Palestine, hiyo ni ujumbe ambao anawapelekea moja kwa moja wa Palestine. Lam yakun ladaykum man yudafi ankum, hamkumpata yule ambaye anayekuteteeni. Lakin asbaha ladaykum lan jaish, mmekuwa sasa hivi mna jeshi yudafi ankum fi lmahakim ad-dawliya walwataniya, imepata jeshi ambalo litakuteteeni enyi watu wa Palestine katika mahakama mbalimbali za kimataifa na vile vile mahakama za nchi mbalimbali. Huyu ndio muhami kongwe kabisa wa Kifaransa ambaye nilikuwa nazungumza sasa hivi. Wamefanya jeshi, ndugu zangu Waislamu, la kuwatetea ndugu zetu. Ndio maana nasema ikiwa Waislamu mtaacha kutetea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatetea kupitia hata, kwa sababu hii kadhia, kama unaona kadhia ya Palestine sio kama ni kadhia ya Waislamu peke yake. Watu wameona unyama wa mzayuni, ukatili na yani jaraim harb, amefanya vitu ambavyo vimepinduka, vimekwenda kinyume kabisa na sheria za vita za duniani kote. Sasa hawa tumepata watetezi kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama huyu Ahmed Mansour daiman unakuta namfuatilia kwa sababu ni mtangazaji maarufu na maneno yake ni uhakika, ambaye analeta katika ukurasa wake wa Twitter na mengineyo au katika mitandao mbalimbali. Katika maneno yake Ahmed Mansour anasema, wapendwa watazamaji, anasema hivi: kathiruna hadharu Netanyahu min ad-dukhuli ila Gaza, watu wengi sana walimuonya Netanyahu usiingie Gaza. Netanyahu tunakutahadharisha usiingie Gaza. Wadakhala faghariqa fi awhaliha, lakini yeye mwenyewe akakaidisha, akafanya ujeuri, akaingia, lakini pia akazama katika tope la Gaza. Waasbahat mudarraatuhu maqabira mutaharrika, na vile vile vyombo vyake, magari yake ya vita, vyombo vya vita, vifaru na mengineyo ambayo ameingia nayo katika mji wa Gaza, imekuwa ni majanaza yanayotembea yamejaa wafu wa kizayuni waliolaliwa ndani yake, kwa sababu amekuwa ni yani kama vile saidun sahl, yani kiwindo chepesi ana kwa ana, hadi kwa ushujaa wa vijana wetu wa jihadi, anachukua lile bomu mpaka analibandika juu ya kifaru cha mzayuni, pamoja na kuwa hicho kifaru yani subhanallah kimetengenezwa kisasa, kina macho kama macho 360, kinaona pande zote, kina hisia upande, lakini wakati mtu anakuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa aghshaynahum fahum la yubsiruna, utafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunga macho ya kifaru na amefunga macho vile vile ya wazayuni ambao walioko ndani. Kwa hivyo hivyo vifaru vimebadilika, na tafuatilieni katika mitandao mtaona hadi leo kama sijakosea, sio chini ya vifaru 160 vya wazayuni waliolaniwa vimeshabomolewa tekete kabisa. Anasema wasbahat mudarraatuhu maqabir mutaharrika lijunudihi alladhina yauduna liisrail ashilla au ashla, samahani, watu ambao wanarudi kule, yani wanapokuwa wanarudi kwenda Israel au wanarudi kwenda katika nchi ambao wanaita Israel, Tel Aviv, wanarudi wakiwa ni vipande pande, vinyamanyama, viungo viungo ambavyo vimewekwa katika mifuko myeusi, au jarha, au labda wamelemaa au wenye kujeruhika. ورغم التكتم الشديد على الأعداد الحقيقية لقتلى جيش الاحتلال، إلا أن على الدبابات والآليات التي دمرت والتي أكدتها صور الأقمار الصناعية وإدخاله عشرات المدرعات القديمة في الخدمة تؤكد أنه يتعرض لهزيمة كبيرة لا تقل عن هزيمة 7 أكتوبر. Anasema usione kwamba yani media, mitandao mbalimbali ambayo inaendeshwa na mzayuni mwenyewe anaficha mengi, anaficha mambo mengi ambayo yanaonyesha kwamba ameshindwa, na dalili kwamba satellite zimeonyesha wazi idadi ya vifaru, idadi ya magari ya vita ambayo alikuwa kutoka mwanzo wa vita mpaka sasa yamepungua sana. Na fuatilieni Al Jazeera vile mtakuta kwamba linazungumziwa hili, yani katika siku za kabla ilikuwa vimepungua vifaru 80, lakini leo tunazungumzia zaidi ya vifaru 160. Na dalili nyingine anasema Ahmed Mansour ya kwamba mzayuni anaendelea kushindwa siku baada ya siku kama alivyoshindwa katika tarehe 7 mwezi wa 10, ni kwamba ameleta vifaru vya zamani, vifaru kongwe ambavyo alikuwa akivitumia zamani, ambavyo labda vimetoka kabisa katika khidma, katika service, ameviamsha, amevileta tena. Alikuwa naamini kwamba kupitia vifaru vipya tu atawaweza wa mujahidina, lakini ameshindwa mpaka ameenda kuamsha na kuleta vifaru vya zamani viingie vipambane vita pamoja na Hamas. Jambo lingine nasema vile vile, ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, hii inaonyesha wazi kabisa tuakid annahu yataarrad lihazima kabira la taqillu an hazima 7 Oktoba. Hii inaonyesha wazi kwamba anaendelea kupata kushindwa zaidi kuliko vile ambavyo alivyoshindwa tarehe 7 mwezi wa 10 uliopita. Na wal ayyam satakshif lakinahu yuanid, anasema siku za mbeleni au siku za mbele zitadhihirisha yote haya ambayo tunayoyasema. Lakini Netanyahu, rais wa hiyo nchi, wala sio nchi mateka ambayo ni nchi yetu sisi, anasema yuanid, anafanya ujeuri na anakaidisha, mu'tamidan ala ghururi alquwa alghashima waddam, anategemea nguvu tu basi ya kijeuri, ya kiuadui, wadam algharbi, na vile vile anategemea kuungwa mkono na nchi za kimagharibi isiyokuwa na kifani, wasamt alarabi, vile vile kunyamaza Warabu kupitia kadhia hii allati yaishuha كل التقارير حتى الإسرائيلية تؤكد، سامحني، كل التقارير حتى الإسرائيلية تؤكد حالة العجز والرعب التي يعيشها جيش الاحتلال. Yani utafiti wote ambao unaofanywa na Waisraeli wenyewe unaonyesha wazi ile hala ya hofu ambayo wanaishi wanajeshi wa Kiisraeli fi Gaza, ndani ya Gaza, والمقاومة العنيفة التي جعلتهم عاجزين عن التقدم من أجل صناعة نصر وهمي.
Asema wapinzani ambao ni Hamasi ambao wamesimama kidete, wamesimama gangari, kishujaa, kishupavu kabisa mbele yao, wakiwa wao wameshindwa kabisa kuingia ndani ya Gaza ili waweze kupata ushindi. Hata ushindi bandia wameshindwa, hata ushindi ambao ni ushindi bandia, ushindi ambao labda tuseme tumeshinda, bal hata hilo wameshindwa kulihakikisha katika vita hivi. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, jambo lingine ambalo vile vile nimependa kukufikishia leo ndugu zangu Waislamu, vita vya Ukraine na Russia havikuwa mbali na sisi. Lakini tukiangalia wapendwa watazamaji, tofauti baina ya vita vya Ukraine na hivi vita sasa hivi ambavyo vimepambana au vimewaka moto katika nchi yetu pendwa ya Palestine pamoja na mazayuni waliolaniwa. Ukiangalia wakati wa Ukraine, dunia nzima ilisimama kumtetea hawa leo ambao wanamkandamiza na kumsaidia Israeli, walisimama kumtetea Ukraine kwa hali na mali, hata chakula na maji na kila mahitajio yao walihakikisha kwamba Ukraine ameyapata, hata silaha. Lakini leo ukiangalia idadi ya wafu ambao walikufa katika vita vya Ukraine katika siku 563, tuangalie waliouawa ni 9614, watoto walikuwa 554. Katika walioumizwa majeruhi walikuwa 17,535, waliojeruhiwa kati ya watoto walikuwa 1180. Sawa, hii idadi ya Ukraine. Ama tukija linganisha hawa walikufa katika vita vya Ukraine. Sasa Gaza tukiangalia kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 6, 30 days, siku 30, utaona kwamba waliokufa katika siku 30 katika vita hivi total jumla ya watu 10,022 mwezi mmoja, siku 30. Lakini watoto waliokufa walikuwa ni 4,000 hapa siku 500 zaidi, takriban miaka miwili, karibu na miaka miwili, karibu na miaka miwili. Lakini hapa ndani ya mwezi mmoja tu watoto 4,000. Angalia hapa watoto 500 miaka miwili takriban, lakini hapa watoto 4,000 wameuawa na mzayuni aliyolaniwa ndani ya mwezi mmoja. Majeruhi 25,000 katika mwezi, 17,000 katika miaka miwili. Angalia, zingatia, majeruhi kati ya watoto ndani ya mwezi 10,000, lakini ndani ya miaka miwili takriban 1,180. Ona tofauti. Alafu wanakuja kumuita Mfalastini kwamba yeye ndio gaidi, wakati gaidi wa kweli ni huyu mzayuni ambaye anaua watoto pasina kuwa na hisia yoyote katika moyo wake, kwa sababu wanasema katika vitabu vyao, unapopambana na adui huwa unachoweza kukiua, chochote ambacho kinamhusu adui wewe kiue, hata kama kwa mtoto. Kwa nini wanasema hata huyu mtoto wanamuua? Kwa sababu akiwa mkubwa atakuwa mkali zaidi baba yake ambaye tunapambana naye leo. Ndio akida yao. Ndio maana nakuta ni kawaida kabisa chinja chinja watoto katika majela yao. Kuna mateka watoto wa miaka 5, 6, 7 mpaka 10. Huu ndio ugaidi ambao unatakiwa ewe ambaye sio Muislamu, kabla ya Muislamu ujue nani gaidi wa kweli. Hizi namba zinaonyesha ndugu zangu Waislamu wazi kabisa nani ni gaidi kweli. Lakini pia baada ya kuwa sisi Waislamu tumeshadhihirishiwa na tokeo hili, kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, yani alama za ushindi zimedhihirika. Kifuatilie utapata faida kubwa kupitia hicho kipindi. Tumezungumzia vile vile kwamba yani alharb alkashifa, katika majina ambayo tunaweza kuyapa mapambano haya au vita hivi ni alkashifa, yani ni vita ambavyo vimedhihirisha wanafiki, vimedhihirisha hawa, makeup zote zimeyayuka, Makeup zote ambazo zilikuwa zinadhihirishwa kabla ya vita zimeyayuka, vinyago vyote vimeanguka. Mpaka sasa hivi kila mmoja ameonyesha uso wake, yupo na nani, yeye ni nani, bal anamuunga mkono nani dhidi ya nani, mnafiki au sio mnafiki. Vita hivi vimeliacha kila kitu kiko wazi, ayana bayana, halifahamu isipokuwa alikuwa hana akili. Sasa baada ya kudhihirisha, ndugu zangu Waislamu, uadui wao hawa ambao wengine tunawaita marafiki, baada ya kuwa tayari wameshadhihirisha uadui wao wa wazi kabisa, wapo tayari kututeketeza kabisa Waislamu wote ulimwenguni, kwa sababu wakianza kule wakamaliza Hamas, wakamaliza Palestine, usifikiri wataishi hapo. Wana mikakati yao, wana plani zao za kuteketeza umma, na wakiweza leo watalifanya, lakini anna lahum dhalik liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almunafiquna walau kariha almushrikuna walau kariha alkafiruna. Allah ataidhihirisha dini yake, itarudi katika njia, itarudi katika kuwa number one, atake asiyetaka, na alikubali hili, alikataa yule ambaye atakayelikataa. Allah mtukufu, ndugu wa Uislamu, narudia tena kwamba baada ya kuwa tayari hawa makafiri wameshadhihirisha chuki zao za wazi wazi mbele yetu ya kwamba wanataka kutumaliza na kutua, bado tutaendelea kufanana nao katika muonekano wetu, katika kuona wao ndio bora, katika kufanana nao, katika hata kuzungumza kama wao, kutafuta lifestyle kama yao, vazi kama wao, hivi bado tu ndugu zangu Waislamu tutamwacha Mtume ambao laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa kwa Mtume Mwenyezi Mungu riwaza njema au mfano mzuri. Liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira, kwa yule ambaye anataraji rehma ya Allah. Yarju liman kana yarju Allah, anataka rehma ya Allah, anataka msamaha wa Allah, anataka pepo ya Allah, na akawa ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Sasa hapa ndugu zangu Waislamu, tukiangalia hawa ambao vijana wetu hasa wanataka kufanana nao na kuona wao ni bora kuliko dini yao, Allah mtukufu anasema hivi, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika nawe Mayahudi wala Manasara mpaka uwe Mkristo au Myahudi. Ina maana hata ukijipendekeza ukawa kibaraka kwao, inshallah ulambe miguu yao. Hivi unajua kwamba katika historia ya kwamba hata baadhi ya watu ambao wana rangi tofauti katika Uyahudi wanabaguliwa? Ni Mayahudi lakini labda ni Waafrika au kutoka kule au wanabaguliwa. Bali kuna baadhi yao wanasema hata walipigwa sindano ili wasizaane, wanapigwa sindano ili wasizaane au wakaja kuoana wa Mayahudi weupe wakazaa kutoka katika mbegu ambayo sio nyeupe. Ubaguzi huu ndio wanao ndugu zangu Waislamu Mayahudi hawa. Sasa chuki ikiwa kwa Mayahudi wenzao, chuki kwako wewe itakuwaje? Ambayo leo unaona kwamba wao ndio wameendelea, huku wao unasema wameendelea, kumbe wanakuondoa wewe katika dini. Allah mtukufu asema hawatoridhika nao Mayahudi wala Manasara mpaka ufate mila zao, ufate dini yao. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kwanza kabisa Qur'an tukufu, Allah mtukufu asema wala tattabi' sabila almufsidina, wala usifate njia ya mafisadi. Hii kuna ufisadi mkubwa katika historia nzima kama ufisadi anaofanya leo Mzayuni. Hajali anaua nani, si mtoto, si daktari, si mwanamke mwenye mimba, hana mimba, anaua kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya ufisadi tu. Na hii ni alama mojawapo ya kushindwa. Mtu anaposhindwa anafanya uenda wazimu wa kila aina. Sasa Allah anakuambia msifate njia ya mafisadi, na Mtume akasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na atakayefanana na watu fulani basi ni miongoni mwao. Sasa hawa wameshaonesha uadui na unyama kutufanyia kama huu. Je, baada ya yote haya utamwona mwimbaji fulani ndiyo mfano wako, actor fulani ndiyo mfano wako, eh? Au mchezaji mpira fulani ambaye anatangaza ukafiri, anachukia Uislamu ayana, anasupport labda uzayuni mbele, anavaa bendera ya uzayuni, huyu ndio mfano wako?
Hivi ni kitu gani ambacho kinakuacha uvue Uislamu wako umfuate mwingine ambaye anachukia Uislamu na Waislamu, bali anamsapoti adui yako? Ndugu zangu Waislamu, anamsapoti adui yako na anatangaza wazi akiwa anakwenda mpirani au katika wakati wa kushangilia anafanya alama fulani, ishara fulani za kufru, au anavaa bendera za watu hawa, alafu unampenda. Mtume anakuambia hivi, atakayefanana na watu basi yeye ni miongoni mwa, katika riwaya hushra ma'ahum, atafufuliwa nao. Na akasema sallallahu alaihi wasallam, la tashabbahu bil yahudi wala bin nasara, msifanani na Mayahudi. Kawataja kabisa Mayahudi hawa, wala nasara wala manasara, msifanane nao. Hizi zote hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema alhikma fi hikma ipo katika kwenda kinyume nao, kuwa khalif. Musharakatuhum fi dhahiri turithu muwafaqatuhum fi al-akhlaqi wal a'mal. Kwa sababu wewe kwa nini unafanana na sie kwa Uislamu? Ila kwa sababu katika moyo wako kuna upendo fulani kumpenda huyu ambaye unafanana naye. Huwezi kufanana na mtu ambaye unamchukia, haiwezekani hiyo. Kwa hivyo kuna kitu fulani katika moyo wako ambacho kimekufanya uvae jezi la yule fulani, au kutembea kama watembea fulani, au kuimba kama anavyo fulani, au kuzungumza kama anavyozungumza fulani. Kuna kitu katika moyo wako. Kwa hivyo ile kufanana naye katika mandhari yako ya inarithisha kuenda naye sawa sawa katika tabia zako na vitendo vyako. Jambo lingine, mukhalafatuhu fi dhahiri tujibu linqitaa anhum. Ukianza tu kuachana na kufanana nao hawa watu, basi bila shaka moja kwa moja unaanza kuachana na maadili yao na tabia zao na mwenendo wao. Kwa hivyo usiwe katika wale ambao katika mandhari yao ukionekana tu unajulikana fulani amefanana nani na kafiri fulani, mwimbaji fulani, mchezaji mpira, katika upande labda wa panki lake, mkufu fulani, jezi fulani. Jamani, imetosha, imetosha. Mtume ndiyo mfano wetu wa kwanza. La mwisho, musharakatuhum fi dhahiri tujibu al-ikhtilat bihim fayartafi'u at-tamyiz bainana wa bainahum. Ona, yani kufanana nao au kushirikiana nao katika mandhari zetu, basi hiyo inakupelekea wewe kuchanganyikana nao katika mambo yao, jambo ambalo linakuwa kutofautisha baina yetu sisi na wao ipo karibu sana. Yani wewe ukimwona fulani labda paka umuulize wewe Muislamu, au hasa ukienda katika nchi za kimagharibi, unaweza kumuona kijana unasema, hivi huyu bora nimuulize dini yake, kwa sababu yale ambayo unayaona katika mandhari yake, panki, mikufu, hereni, au amevaa vazi la ambalo ni la makafiri, au linafanana nao, au amefanya yale ambayo yanamwacha afanye nao, basi moja kwa moja akili yako inakwambia, hebu nimuulize huyu Muislamu, kwa sababu tayari huwezi kutofautisha. Ndio maana mmoja akasema tukifanana nao katika kila kitu chao, Uislamu uliobaki ni upi? Swali la kuuliza Muislamu. Ndio maana huyu Mshari Al-Kharazi katika vijana duat, nafikiri kama ni Mkuwait, anasema al-Gharb bitaawun ma'a al-munafiqin alladhi indana qad sadda'u ru'usana lisanawatin tawila bilkhawd fi. Anasema hawa watu ambao ni wa magharibi na baadhi ya wanafiki ambao tunao leo katika nchi zetu, wametuumiza vichwa vyetu miaka mingi huko nyuma kwa sababu ya nini? Niqab almar'a, niqabu ya mwanamke. Niqabu kadha ndio ugaidi, wakaipiga vita mpaka basi. Hijabu almar'a, akaipiga vita hijabu mpaka katika baadhi ya mashule katika nchi nyingi za kimagharibi kama Ufaransa na mengineo, wakakataza wanawake wa umma, mabanati wetu ambao wana stara kamili kuingia katika vyuo vikuu au katika mashule wakiwa wamevaa hijabu, wakifika mlangoni tu au mlango wa kuingia shule au chuo kikuu, wanalazimishwa kuvua hijabu zao hao. Kwa hiyo niqabu kwanza wamepiga vita, hijabu wamepiga vita, al-ikhtilatu bil mar'a wakaupiga vita katika upande wa Uislamu kukataza kuchanganyika baina wanawake na wanaume. Wamelizungumza mpaka wamekaukiwa na sauti, wakatupiga wakatuumiza vichwa na jambo kama hilo.
Ashudhudh inda almar'a, wakamtaka mwanamke huyu awane na mwanamke mwenzake, sijui kumuingiza katika matangazo ya mabiashara, kumfanya mwanamke kama vile sanamu ambalo linaendeshwa na matamanio matamanio matamanio. Bas ijhad janin almar'a, apewe ruhusa mwanamke wa kuangusha mimba. Hivi vitu ambavyo anatakiwa mwanamke wa Kiislamu mwenye heshima avae niqabu, au angalau avae hijabu iliyokuwa hijabu sahihi ya kumtosha mwanamke kustiri nafsi yake, asichanganyike na wanaume pasina kuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Vile vile katika upande wa ushoga au usagaji na mengineyo akae mbali. Hayo hawayataki. Wanataka mwanamke azinizini, aende huku na kule, baada ya hapo akipata mimba aangushe mimba, ndio iwe ni halali kwao. Yani zahma za kila aina, fujo tu katika maisha. Lakinnahum alan, anasema yasmutuna mithla alquburi inda qatli almar'a fi Falastin, wamenyamaza kimya yule mwanamke ambaye alikuwa akitupiga, wakituumiza kichwa kwa ajili yao, wakijifanya kwamba wao ndio watetezi, wao wana sheria ambao wanajua sheria zaidi ya sheria ya Mwenyezi Mungu Taala Allahu Taala an dhalik. Lakini sasa huyo huyo mwanamke anauawa usiku na mchana katika nchi ya Falastini bila wao utafikiri ni makaburi yaliyokufa, wazungumzi wala wafungui ndimi zao au midomo yao kusema chochote kuhusu mwanamke wa Falastini. Na ndio maana hapa unaona cha ajabu ni kwamba wanapouawa maelfu ya Wafalastini hukuti kwamba wakazungumza kimya. Anapasua hospitali nzima huyu Netanyahu laanatullahi taala alayhi, anapasua shule, anaua maelfu ya watu, utakuta ndimi zao wala hawazungumzii kwa kupaza sauti, lakini wao mzayuni mmoja tu. Utafikiri kuna watu na binadamu, utafikiri kuna watu ambao ni watu na wengine sio watu. Ile double standard wanaita ubaguzi, hawa kadha, hawa hawastahiki kuwa kadha na hawa ndio wanaostahiki kuwa kadha. Kwa hivyo hili vile vile, na ndio maana walipokuwa wanawake wanauawa katika nchi yetu pendwa ya Palestine, wamekaa kimya. Subhanallah, la yaarifuna almar'a illa fi mawadhi alshahawat wa shubuhat, hawamjui mwanamke isipokuwa katika upande wa matamanio. Ndio maana mwanamke katika nchi za kimagharibi akawa kama ni doll, ni sanamu ambayo linaendeshwa fashion show, mfanya biashara, matangazo ya biashara, ngono, usagaji, fujo, zahma, hata mnyama akubali. Sasa wanatupigia makelele katika upande huu, lakini mwanamke alipokuwa anauawa hawakuthubutu hata kumtetea. Allah mtukufu ametuambia hili, ndugu zangu Waislamu, qad badatil baghdha'u min afwahihim, tayari chuki imeshaonekana katika nyoyo zao na ndimi zao, wakalitangaza, wakapiga sauti, wakalitangaza wazi kabisa. Na dalili kwamba hata maviongozi vyao vilipowaka vita, wangapi wameenda kule na kumwambia Muisraeli au kumwambia Mzayuni aliyolaniwa kwamba tupo na wewe, tunakuunga mkono na una haki ya kujitetea, una haki ya kujikinga mbele ya hawa maskini ambao wamekosa mtetezi. Qad badat albaghdha'u min afwahihim, tayari wameshadhihirisha chuki zao. Wama tukhfi suduruhum akbar, lakini pia yale ambayo wanayaficha ndani ya vifua vyao ni makubwa zaidi. Nakwambia wanataka kututeketeza Waislamu wote, na wakiliweza leo hilo basi watalifanya. Tumalizie maneno ya Sheikh Ahmed ibn Hamad ibn Suleiman Al-Khalili, mufti wetu mkuu wa Omani, anasema akiwa anaombea dua almuqawama Hamas, وفق الله المقاومة الفلسطينية الباسلة في دفاعها عن حقوقها المشروعة. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe Hamas ambao watetezi wa Palestine, mashujaa katika kutetea na kulitetea swala la sheria kabisa, na vile vile katika ushujaa wao katika kupambana fi muwajahati al-adu al-ghashim al-muhtal, katika kupambana na adui mtekaji nchi. Sailina Allah Ta'ala, tukiwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an-nasr al-aziz, nusra tukufu au yenye nguvu, wal fath al-mubin, na vile vile awafungulie mlango ulio wazi wa kufungua al-Aqsa al-Sharif. Allah mtukufu anasema Akanukuu samahat Sheikh Allah muhifadhi, wala yansuranna Allahu man yansuruh, Mwenyezi Mungu atamnusuru yule ambaye anamnusuru. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu lakini pia ni mtukufu. Alladhina immakkannahum fil ardi, yule ambao niwapa madaraka katika dunia tukawapa tamkin. Aqamu salata, watasimamisha sala, wa atau zakata, watatoa zaka, wa amaru ma'ruf, na wakaamrisha mema, wanahau anil munkar, na wakakataza maovu. Walillahi aqibatul umur, na mambo yote yanamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Samahati Sheikh Ahmed Al-Khalili. Na maadui hawa Wazayuni wasidhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasahau na haya ambayo wanayofanyia ndugu zetu wapendwa wa Palestine. Allah mtukufu anasema la yadhillu rabbi wala yansa, Mwenyezi Mungu hapotei wala hakipotei kitu kwake wala hasahau, atayafikisha siku ya Kiyama watayakuta. Na akasema vile vile Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tunatakiwa daiman hii dua tusiache kusema hasbunallah, Mwenyezi Mungu anatutosha naye ni bora wa kumtegemea. Na Allah mtukufu yani ameweka wazi mata nasrullah, anauliza mata nasrullah. Tunawaambia watoto wa Palestine na Palestine na Waislamu kwa ujumla, ala inna nasrallahi qarib, hakika nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu, na vile vile madhalim hawatofanikiwa. Lakini pia hapa nimetaka mpendo mtazamaji, kabla hili twende katika video mbili tatu ambazo nimekuandalia. Video mbili tuna video ya kwanza, bismillah.
غزة يا دمعي، غزة يا لوعي، يا آه تجري في الشريان.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن في جمعية مشكاة للتنمية والعدالة نقوم بسقيا الماء خاصة للنازحين الذين جاءوا إلى هذا الملجأ وإلى مراكز الإيواء، ونحن في ظل هذا العدوان الغاشم على شعبنا الحبيب نرسل رسالة
سوي بنص سوي بنص عشان بتكلم الحين نظهر نص. Mpendo mtazamaji, hii video inaonyesha wazi misaada ambayo imetoka katika nchi yenu pendwa ya Oman, hasa misaada ya maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu unamwona mbele yako amekaa nashukuru serikali ya Omani na nchi ya Omani na wa Omani kwa ujumla kwa sadaka yao ya maji.
في دولة عمان، نقول لهم بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، نفع الله بكم، جعلكم الله ذخرا للإسلام والمسلمين.
Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, afdal as-sadaqa saqyul ma, sadaka iliyo bora kabisa ni kunywesha maji.
وأيضا أذكركم بقول النبي صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء، وقول الله عز وجل: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Na Omani alhamdulillah, Allah amewafikisha kuweza kufanya sadaka hii kubwa kabisa ya kuwanywesha,
أسأل الله عز وجل أن يجعل ذلك في ميزان حسناتكم.
waja'alna min al-ma'i kulla shay hayy.
أفضل ما يتقرب به العبد إلى ربه سقيا الماء.
Wameweza kufikisha kile ambacho wameweza na misaada mingi ambayo Omani kwa taarifa haipendi kutangaza sana, inafanya kazi lakini vile vile inafanya kwa uficho ili ihakikishe ndugu zetu wa Gaza wanapata misaada mbalimbali.
فهنيئا لكم ونفع الله بكم وجزاكم الله خيرا.
Hilo ni moja. Twende katika video ya pili. Mwenyezi Mungu atamjazi kila la kheri yule ambaye ametoa sadaka yake. Video al-akhar. Video hii mpendo mtazamaji, nimependa kuifikisha kwako. Hawa ni watoto ambao kila mmoja ameambiwa ataje kile ambacho anakitamani.
$1 million. Quadrillion dollars.
Yupo watoto ambaye alisema natamani magari, wengine mamilioni, huyu pesa, huyu kadha, lakini kitu gani ambacho wanakitamani watoto wetu wapendwa wa Palestine?
$100.
Utakuta mmoja anatamani baba yake aliyekufa arudi hai. Yupo anayetamani kwamba ndugu yangu aliyekufa. Mmoja anatamani ningepata mkate ili nipate kula, mwingine anatamani kadha, mwingine anapata shughulo hakadha ustadi. Angalia watoto wenu nyie wa kawaida ambao wapo hawapo vitani wanatamani nini, lakini watoto wa Gaza vile vile wanatamani. Yupo yule aliyefiwa na mama yake anamtamani mama yake. Yupo yule ambaye masiku kwa masiku hajapata hata mkate wa kula anatamani mkate. Yupo yule ambaye anatamani ndugu yake aliyekufa vile vile shahidi arudi. Yuko anayetamani kupata akumbatiwe na dada yake, akumbatiwe na mama yake, akumbatiwe na ami yake. Haya ndiyo wanayotamani watoto wa Gaza, lakini pia na yale ndiyo ambayo ukimuuliza mtoto wako sasa hivi ambaye yupo nyumbani atakwambia natamani ice cream, natamani hiki, natamani gari, natamani vazi zuri. Lakini mtoto wa Palestina leo anatamani apate kidogo ambacho kitaweza kukimu maisha yake, kudhibiti maisha yake, angalau apate maisha ambayo yanaitwa maisha Peke yake. Kwa hivyo kila mmoja ambaye atakayekuwa anasikia kwamba kuna pahala paaminifu ambapo anaweza kupeleka sadaka yake akasaidia watoto wa Gaza, akasaidia watu wa Palestina kwa ujumla, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjazi kila la kheri atakayemwandaa mpiganaji vita, basi kama amepigana vita. Atake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakaye muandaa mpiganaji vita kwa ajili ya Allah, basi yeye aliyetoa sadaka kumwandaa huyo basi ni sawasawa na aliyepigana vita. Na yule ambaye atakaye kuwa anawalinda familia ya yule ambaye amekwenda vitani, basi sawasawa na yule ambaye amepigana vita. Kwa hivyo yote haya ndugu zangu Waislamu ni fadhila kubwa zilizo juu. Usisahau kabisa watu wa Palestine kwa dua. Nimependa kumalizia kipindi chetu cha leo, mpendwa mtazamaji, kwa kuitafuta nchi ambayo inajidai kwamba ni nchi na siyo nchi mpaka kiyama kisimame. Nataka kuitafuta katika ramani ya dunia hiyo nchi ambayo inajiita nchi ya Kiisraeli iko wapi? Hebu tujaribu kuitafuta. Mimi sioni, sijui mpendwa mtazamaji kama unaiona. Inaona hapa kuna nchi moja tu yote, hakuna Tel Aviv wala nini, kuna Palestine peke yake. Mzingatie, sijaona mimi ninaona hapa kuna Palestine peke yake, hakuna kingine isipokuwa Palestine. Hata nikiikuza hii ramani mpaka mwisho kuna Palestine peke yake. Sawa? Hakuna kitu, usije Muislamu ukasema nchi inaitwa Israel. Hakuna nchi ambayo inaitwa Israel. Ni watekaji, mabepari, wauaji, makatili wa kinyama wa Kizayuni waliolaniwa. Daima namalizia picha hii kukumbusha tu kwamba Uislamu na Waislamu, ujumbe kwa Netanyahu, Uislamu na Waislamu utaendelea kuzaa wale ambao watakayekomboa Palestine, watairudisha katika mikono ya Waislamu. Lakini pia upate kujua kwamba hicho ni kikundi kidogo ambacho kimekuwa nafasi ya kutetea katika mistari ya mbele ya Waislamu, lakini upate kujua kwamba zaidi ya 90% ya Waislamu wote katika ulimwengu huu wao wapo tayari kuwa kama wale ambao unapambana nao. Hilo usitie shaka. Kila mmoja hapa anataka Al-Aqsa irudi katika mikono ya Waislamu leo kabla ya kesho. Zingatia sana. Mkono kwa mkono hadi Al-Aqsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalia yalingania Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Msikiti wetu Aqsa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni?